Feisal sio Mtanzania.
Hatari sana, hatari sana. Tumjengee sanamu lake tu Tanzania yetu hii. Hamna midfield kama yule mtoto. Umeona lile shuti? Lile shuti alipiga mtu mmoja tu kipindi hiko. Fullback ya Brazil yule. Sawa, alipiga goli hadi goli kawa goli. Leo kalipiza Feisal Salum Abdalla. Yule mtoto tumjengee sanamu lake Tanzania hii hakuna.
Maeneo gani lijengwa?
Ndugu yangu, mimi siongei sana launda bota Vingunguti mpaka wanakuta magari ya Kisuiani. Lile shuti ile, yani mtu katikati ikimgusa kafa hapo hapo.
Ilo sanamu la Feitoto lijengwe wapi?
Posta. Sio katika mji, lijengwe posta au Dodoma pale kwa Mama Samia pale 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 nyumbani. Mama analiona Feisal Salum Abdalla namuona mwanae. Wa nyumbani yule. Hii Yanga kama alikasusu, asikwambie mtu. Yanga kama alikasusu, kila kitu unakulia. Biskuti unatafunia, visheti unatafunia, jindo siseme. Ukija na kada giligilani unatafunia. Yaani ukiona na chungu unakulia, vitamu unakulia. Hii ndo Yanga yetu. Hii ndo Yanga yetu baba. Mimi nakwambia jana nilimsikiliza yule bwana anakwambia akaja na mfumo wake KK lakini hautaji KKK. Lakini mimi namwambia hiyo KK maana yake kaja kafunuliwa kaachwa wazi. Yaani kaondoka wazi. Huwezi kupapasa, akaingia msitu wa Mvomero. Msitu wa Mvomero unakuwa na vibwengo, utampapasa kibwengo wewe. Kila kigusa anampapasa kibwengo. Kila akija kibwengo.
Ila Ruvu alionekana kuwasumbua sana kipindi cha kwanza wachezaji wa Ruvu.
Maiti aimng'ang'ania kishera siku moja. Aimng'ang'anii shera siku moja. Yanga tabaki kuwa Yanga. Mbio za sakafuni haziishii ukingoni. Wale sisi tunakupokea jinsi tunavyokuja. Jinsi unavyokuja ndivyo tunavyokupokea. Yanga hii sasa hivi hata ukimchukua Dauda akae striker anashinda goli 20, Alex Luambano akae striker anashinda goli 30, Ambangira anashinda goli 50. Yanga hii. Yaani hata akae striker mtu yoyote pale, Dauda akae striker mpaka msimu unaisha goli 6, yani 26 30 kawaida. Mfungaji bora yeye.
Mfungaji bora na kuwa yule.
Naona kwa Yanga hii, yani hakuna atakayeweza kuishika Yanga hii sasa hivi. Umeona bwana? Kwa mimi ninachoshauri ndugu zetu tu, tunachoshauri kwamba jana juzi sijui boxer tumeangalia boxer pale uwanjani. Kama wanakuja kareti tuambie. Kama wanakuja kareti tuambie. Maana mpira ushaisha sasa hivi, maana kareti bu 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 bu. Mambo yale hakuna katika mpira. Yaani kama Ulaya unafungiwa ucheze maisha. Maisha uchezi mpira. Ninachoshauri TFF ikiwezekana, sababu kama inawezekana, lakini nawashauri waichukue Yanga hii waifanye timu ya taifa. Maana Ilaya inakuwa ya peke yetu, Yanga peke yetu, bora iwe ya dunia nzima. Tuifanye timu ya taifa iwe Yanga. Nashukuru Mungu, yani tutafurahi wote. Simba atafurahi, Ruvu atafurahi kama leo, na atafurahi. Sababu hatuna raha sisi, raha ya peke yetu jamani, Yanga hii mimi.
Unawaambiaje sasa wapinzani wako ambao ni Simba Sports Club kwenye ligi hii?
Sasa niwaambie nini? Angalia tu washuke daraja basi. Hilo ndo kubwa, angalia washuke daraja. Maana msimu huu kila mtu lile mwali kifika. Udugu mara ubaya ubwela. Udugu mara ubaya ubwela, yani kila mtu unavyokuja anavyokupokea Yanga. Juzi kama mtu goli 2 hapa. Alikuja mnyonge, huyu kajishaua, oh, anakachafue doa, akaambia asubiri. Kabua zile dozi tatu, si dozi za nini zile?
Uliona goli alilofungwa Diarra leo?
Kwa hiyo afungwa Diarra huwezi kumlaumu Diarra, sababu beki kajifunga. Sasa sijui namwambia kwamba utamlaumu Diarra kwa kipindi gani? Kafunga nani ile goli?
Wapinzani watasema kwamba mishale imeondoka, maana walikuwa wanamsifia na daka mishale.
Sasa mishale haiwezi kuondoka, kashinda nani? Mwamnyeto, mshabiki wa timu gani Mwamnyeto? Siko Yanga. Tumejifunga wenyewe, yani goli ile la kutoa wenyewe, yani tumewasaidia wale kwamba tunataka sisi wenyewe, yani tuongeze idadi ya magoli. Walau waongeze na wao wanafanya na goli moja. Lakini Yanga hii kwamba hakuna atakayetoka mtu atashinda goli moja kwa yule mtu yule protector la iPhone sio la nini? Maana ile protector gumu goli kweli, yani ile protector lile.
Ya Samsung ile.
Umeona bwana? Kwa mimi nachoshauri ndugu zetu waangalie, huwezi kuleta kunichukulia wavulana kwenye shughuli za wanaume. Hii shughuli ya wanaume usilete wavulana, sijui mbada, sijui nani. Hii shughuli ya wanaume wote utafulana siku moja. Unavyokuja na kupokea. Angalia tu anayefuata. Sababu akitoka huyo anakuja twenda huko kwa Makonde. Angalia Makonde na kachezea 10 sijui.
Na yule tunamwambia wai, kabla hujaongeza kiwango.
Shukrani.
Asante sana.